Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunakukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2024 na kichwa kinachosema Le Psaume.
Zaburi.
Karibuni kwenye somo la tatu na kichwa kinachosema L'Eternel règne.
Ewe skuli ya Sabato,
Bwana ametamalaki.
Verset à mémoriser.
pazuri sana, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
L'Éternel règne. Il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu. Il est ceint de force. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Psaume 93, 1.
Fungu la kukariri. Bwana ametamalaki, amejivika adhamu.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta, nije kwako leo.
Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umethibitika na usitikisike. Zaburi 93 shairi la kwanza. Swali changamoto, tunaweza kufanyaje?
Swali, comment, changamoto yoyote usikose kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp ama hapa kwenye comment.
Moyo wangu
Usikose kusubscribe, like na kushare kwa watu wengine. Karibuni. Kila kiumbe kenye pumzi kimsifu Bwana kwa sababu anastahili sifa, heshima ni vyake kwa sababu akatuumba kwa mfano wake.
nimonapo Yesu, nije kwako
Nakaribisha kwenye somo la leo dimanche na kichwa kinachosema L'Eternel nous a créés, l'Eternel nous a créés ama Bwana ametuumba, Bwana ametuumba.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri,
Kwenye Zaburi ya leo tutachambua Zaburi ya 8, Zaburi ya 100. Na kusihi kamata Biblia yako, soma Zaburi ya 8 na ya 100. Mimi tayari nimeisoma, wewe pia usikose kuisoma, hakika utabarikiwa.
nije kwako leo.
Hapo ukijibia kwa swali linalosema Mungu na watu wanaonyeshwaje katika Zaburi hizi?
Yesu mwenye
Na je, Zaburi hizi zinafunua nini kuhusu tabia ya Mungu?
aniitapo
Ili tubarikiwe pamoja sote pamoja nawe, tumwalike Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, atueleweshe yaliyo mapenzi yake kwa somo la leo.
moyoni, nije kwako leo. Sabato
Tunakaribisha Roho Mtakatifu, mwalimu mwema. Mpendwa, nimesoma Zaburi 100 na ya 8, na wewe pia unaposoma utagundua pamoja nami ya kwamba uumbaji unakuwa na sehemu muhimu sana, sehemu kubwa katika kitabu cha Zaburi. Hivi katika kutegemeza enzi kuu ya Mungu, utaona mahali pengi kwenye Zaburi ikionyesha kwamba mbingu tunayoiona ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa maneno mengine, Mungu ndiye akaiumba. Hakuna mtu mwingine aliyeumba mbingu isipokuwa ni Mungu. Na hizo mbingu zinatangaza nguvu, utukufu na uwezo wa Mungu. Ana uwezo. Zaburi ya 19:1-4 na Zaburi ya 97:6. Hivi huyo Mungu ana uwezo, ukimtumainia anaweza kusaidia. Ukimtegemea hutapata changamoto nyingine ama hutapata mtu atakayekushinda. Okay. Jina la Mungu ni tukufu katika dunia yote kwa sababu yeye ndiye akaumba hata dunia yote. Zaburi 8:1-9. Na yeye ni wa milele, mkuu wa miungu ya mataifa, hana mwanzo na hana mwisho. Yeye ndiye akaumba nchi kavu. Okay. Zaburi 102:15 hadi 16. Zaburi ya 115:4. Unaona sanamu zina macho hazioni, zina kinywa hazizungumzi, miguu hazitembei, zinaonyesha uzembe wa hizo sanamu. Hivi unapojua uzembe wa hizo sanamu, lakini unapoona ukuu wa Mungu, jinsi gani aliumba na ana uwezo, nadhani ya kwamba ni jambo la hekima wewe na mimi kumtumainia yule Mungu aliyekuumba na aliyeniumba, kwa sababu ana nguvu, ana uwezo, ametuumba, na hiyo mambo yote uumbaji wake unaonyesha upendo wake. Uumbaji pia unashuhudia upendo wa Mungu, kwa sababu kila kitu kilichopo kipo kutokana na Mungu ambaye yeye pia hudumisha uhai. Sio kama watu wazazi fulani fulani wa dunia hii wanazaa watoto hawajui walipanga hawakupanga hata, na watoto wakizaliwa wanawaacha hawashughulikii. Mungu yeye ametuumba, anatushughulikia, anajali uhai wetu, na uhusiano wake nasi unaonyesha furaha. Hakika ni mwingi wa upendo na tupenda. Ona kwamba Mungu hakutufanya tu ili tuwe watu ama ili tuwepo. Alifanya Israeli ya kale kuwa watu wake na kondoo wa malisho yake. Ukisoma kwenye Zaburi 103, wazo la watu wake na kondoo wake linaonyesha tamanio la Mungu la kuwa na uhusiano wa karibu pamoja na watu wake. Mara anaposema wana wa Israeli aliwafanya kuwa watu wake na kondoo za malisho yake, Kwa maneno mengine, Mungu anataka wewe na mimi tupate kuwa wake daima, tukuwe propriete yake prive, na tumtumainie, tumtegemee, kwa sababu anataka tuwe na uhusiano wa karibu na yeye. Je, una uhusiano wa karibu na Mungu? Je, nina uhusiano wa karibu na Mungu aliyeniumba, anayetaka niwe kondoo yake? Je, mimi ni kondoo katika zizi yake na namfanya yeye ndiye aniongoze kweli? Itakuwa ni jambo la hekima unapofanya hivyo, mpendwa, kwa sababu Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kubariki na kufanya watu wake wazidi kuongezeka, na hivyo basi ni yeye pekee anayestahili ibada na imani yao. Hakuna anayeweza kubariki isipokuwa ni Mungu. Hakuna anayeweza kulaani mtu ambaye Mungu amebariki. Fanya umpende Mungu ili akubariki, kwa sababu akikubariki hakuna atakayeweza kukulaani, kwa sababu amekuumba. Anataka uwe na uhusiano wa karibu pamoja na yeye. Utukufu wa Mungu unaonekana katika uumbaji, hata katika uumbaji wa dunia iliyoanguka. Hata tunapoona jinsi gani dunia imeharibika, lakini utukufu wake bado ungaliki unaonekana. Ni mwingi wa upendo, anakupenda. Uumbaji wake unatangaza upendo. Basi mtakatifu, uhimidiwe milele zote kwa kuwa umetuumba. Barikiwa, bariki mtazamaji katika jina la Yesu Kristo, amina. Huko ninapokupatia kazi nayosema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Hiyo ni Zaburi ya 8:4. Sasa je, majibu yako kwa Mungu kama muumba wako ni ya wapi? Na Mungu anapoziita nyota kwa majina yao kulingana na Zaburi ya 147:4, unadhani Mungu anakujali kwa kiasi gani zaidi? Fikiria kwa swala lile, jinsi gani Mungu anakupenda.